Niwaambieni wote wote kwa imani zetu tumuombee rais wetu. Kazi anayofanya ni kubwa mno. Nchi hii na nchi nyingi zinazoendelea huwa zina tatizo moja kubwa linalofanana. Kunakuwa na wasemaji wengi, watendaji wachache. Hiyo ndio sifa ya nchi zinazoendelea. Kwa hiyo sisi tunaelewa hivyo ndivyo inavyokuwa. Lakini mimi niwaambieni, kazi anayofanya rais sio kazi ya mchezo mchezo. Kwanza, dunia nzima, sio Tanzania tu, dunia nzima nchi zilikuwa zinapita kwenye matatizo makubwa. Likaja la Uviko, likatoka la Uviko, likaja la mavita, likatoka la mavita, sasa hivi likaja la masuala mengine ya mizozo ya dola. Na mazingira ambayo rais aliipokea nchi, sehemu zingine hata familia tu huwa zinaishia hapo. Ninyi hamjawahi kuona? Inatokeaga kwenye familia, baba akiondoka ghafla ndio unakuwa mwisho wa familia. Hamjawahi kuona hivi? Hamjawahi kuona? Sasa na nchi yetu ilipita kwenye mazingira ambayo wengi wetu, nadhani sio wengi wetu, ni wote, hatujawahi kuyashuhudia. Lakini katika mazingira hayo hayo, huku na dunia ikiwa kwenye shida, mama akapokea nchi na nchi imeendelea mbele, imesonga mbele, wala haijayumba. Kuna wengine huko wanapita pita, wanapiga piga maneno maneno, wanapiga piga maneno, wanapiga piga maneno. Wasisahau kwamba hata hayo maneno anayopiga, aliyewapa fursa ndio huyo huyo mama huyo. Yaani ndio hata hiyo fursa ya kusema sema vile ndio yeye kwa sababu katiba hatujabadilisha. Mbona walikuwa wasemi pale nyuma? Hatujabadili katiba ndio. Na wengine hawakuwepo hata nchini. Aliyesema njooni mje humu humu na muongelee humu humu nchi ni huyu huyu rais. Wasidhani huo ni udhaifu, huo ni uimara wake. Yaani ule ni uimara wake. Kwa watu wakipewa fursa ya kusema wasidhani ni udhaifu, ule ndio uimara wa serikali. Sasa hata sasa wanapita pita wanaongea vitu vingi vingi. Mimi niwaambieni, nchi yetu ina kazi kubwa inazofanya kuliko nchi yoyote hapa Afrika Mashariki na SADC. Hamna nchi inatekeleza miradi kama Tanzania inayotekeleza. Rais anatekeleza mradi wa reli wa zaidi ya trilioni 25. Ulizia Afrika Mashariki na huku mpaka Afrika Kusini, hamna nchi inatekeleza mradi wa hiyo. Anatekeleza mradi wa bwawa aliukuta huko na asilimia 37. Sasa hivi ni zaidi ya asilimia 90. Umeme sio nguzo hizi, ni kule unakofuliwa. Sasa zimeshabaki asilimia kama 9-10 hivi bwawa lile likamilike. Na maeneo mengine mengi. Nimeona mbunge hapa anasema umeme ukikatika ukirudi tunashangilia kama goli limefungwa. Umeme unaokatika sio nguzo, ni wingi wa umeme wenyewe, wingi wa umeme wenyewe. Ndio maana tunaweka fedha nyingi. Kwa mwezi mmoja tunalipa zaidi ya dola milioni 150, kama bilioni 500 kutekeleza bwawa la umeme, kutengeneza bwawa la umeme. Ukitoka kule afya kwa mwaka zaidi ya trilioni 2, elimu zaidi ya trilioni 1 kwa mwaka. Mama akakuta barabara vijijini, hizi barabara za vijijini zilikuwa zinatengewa bilioni 200. Sasa anaweka trilioni 1 na zinawekwa kando maalum kwa ajili ya barabara za vijijini. Bado hizi zingine hizi za kitaifa, hizi ambazo ndo waziri ataongea hapa muda sio mrefu. Kilimo hivyo hivyo zaidi ya trilioni 1 sasa. Bajeti ya kilimo ilikuwa inakuwa bilioni 200. Hayo yote ni kwa ajili ya kuwatengenezea ustawi wananchi. Sasa hizi ikija hoja zingine, oh sijui hela zime hivi, ninyi mkiangalia hivi fedha hizi zote zinamiminika hivi, wilaya zilikuwa zinapata bilioni 5, 3, sasa wilaya moja inapata bilioni 50. Hivi fedha zingekuwa zinaibiwa. Sasa wakati haziibiwi zilikuwa zinaenda wapi? Wilaya si hizi hizi. Jamani, wilaya si hizi hizi. Na fedha zilikuwa haziibiwi. Zilikuwa zinakuja tu bilioni 2, sasa zimekuja 50. Hivi nyie niambieni nyie, kwa hesabu ya kawaida tu, ni wakati gani zimeibiwa? Zilipokuja 50 kila wilaya au zilipokuja 2 kila wilaya?